Unaona yani haunyanyuki.
Mzito
Yani haunyanyuki, yani kama vile unatumia mifupa. Yani wewe kama unaona unanyanyua mguu kumbe hata mguu haunyanyuki. Nikawa nimekaa hospitali, ilikuwa siku ya Jumatatu, Jumanne asubuhi kaamshwa kufanya mazoezi. Kaka, kwa taarifa niliyoipokea nyumbani, kwa taarifa nilionayo ya kisu, kaka, nilifanya mazoezi na machungu.
Ili mradi utoke haraka.
Yaani nitoke hospitali nikashuhudia kilichoko nyumbani ni kipi. Yaani moyo unakuwa haumo. Ilibidi nianze kutembea. Ile nanyanyuka kitandani nisikia kizunguzungu, pigo ya moyo inaenda kasi, nikarudi nikakaa. Yaani nikahemea, yani kama vile mtu yani anayepumulia yani. Nikanyanyuka, nikashika kitanda, baadaye nikashika ukuta. Nikaanza kuwa natembea ukuta. Yaani unasikia ukitembea unaona ile hospitali yote kama vile inayumba.
Unazunguka.
Unashika unainama. Kisha inama, ukiona kichwa kimetulia, yaani unakuwa sasa hapo unatumia hisia ya akili. Ukiona kichwa kimetulia, unaanza kufumbua kidogo kidogo. Yaani ukiona kadri unapofumbua kizunguzungu hakiingii, unasimama. Unatembea hapo na hapo unasikia moyo unaenda kasi. Kumbe ni zile dawa, zile ganzi za zile dawa. Nikawa naenda, yaani kula nilipewa kama kakizibo hapo kwanza kunywa maji. Hiyo siku alinifichia maji, nasikia hapa pamekauka. Yaani sikujali hata kula sana, wakawa wananipa viuji. Bibi akawa anaenda ananunua viuji. Nafanya nini? Nikawa nakula, nikaanza kutembea sasa kufanya mazoezi. Nikaanza kutembea kufanya mazoezi. Nilikuwa nimefanya nini? Nikawa naenda na kaza, nikawa naenda na kaza, nikawa naenda na kaza. Ikafikia mahali nikakaza kabisa, nikawa tu nanyanyuka mwenyewe natembea. Hiyo siku Ijumaa Jumanne, yani muda kama huu nikawa na kaza, nikitoka kwenye mazoezi najimwagia vimaji, najipaka hapa kwenye kidonda. Ilipofika Jumatano asubuhi, yule dokta akaja akanyofoa ile bandage hapa juu, akasema wewe kidonda chako kinaendelea vizuri, leo tunakuaga. Yaani fanyiwa operation Jumatatu, Jumanne kafanya mazoezi, Jumatano nikaagwa.
Mm.
Nilipotoka hapo fika huo muda saa 12 hiyo Jumatano, kabla sijaja kuaga kufanya mazoezi, ilivyofika ule muda wakaniambia simama, wakanieni wao si wana vipimo vyao. Baadaye nikaandikiwa rufaa ya kuagwa, nikachukua zile dawa ambazo nilizoandikiwa ni za nyingi tu, ni za kwenda kununua.
Mm.
Kwa tumwambia tuna hela, tukaelezea, baadaye wakaniandikia tu karatasi za dawa, ukafanya nini, mkanunue. Maana bei ya hospitali na kwenye mafamasi iko tofauti. Nilikuwa nimefanya nini? Nilikuwa tunaenda nunua za 2000 za shilingi ngapi, mradi kuna hela ya dozi nzima. Kwenda kukuta kaka nyumbani pananiita ndani, godoro hamna. Ilikuwa 4 kwa 6 na la watoto 3.5, godoro hamna, umeachwa chaga tu. Yaani nilibaki nalia ndani. Basi nilikuwa na haya mablanketi, acha mablanketi yale makubwa, kulikuwa na haya ya kuanzia 15,000, nikaunga kama haya nikatandika chini.
Matatu.
Nikamwambia bibi, nifungie neti dirishani, nitakuwa nalala kwenye dirisha hapa, naweka chini. Acha chaga lilale pale, nani atalala? Kulikuwa na kigodoro fulani hichi kipapara, kabidi niwape watoto wanafanya nini, wanalalia.
Mm.
Kakaa hapo, mimi nalala hapa, bibi analala pembeni, kiasi kwamba mimi sikuwa nanyonyesha mtoto, nageukia huku ili mtoto asije akakanyaga nini kile kidonda. Kwa hiyo mtoto alikuwa akilia, bibi anamgeuza huko, anakuja anamnyonyesha. Mwanaume hana habari. Nikakaa, yani nilikuwa nafanya, yani kwa kweli kiasi kwamba kwa maumivu niliyokuwa nayo ya mwanaume, ya kuibiwa vitu vya ndani, ya kisu, ai, ni kwa kweli vile vitu nilikuwa navipokea kwa maumivu magumu sana. Kwa kweli sikujua hata yale maumivu ya kisu yalishaishaje. Sikujua hata kile kidonda mimi kiliponaponaje kwa ujasiri niliokuwa nimeufunga kifuani.
Nimeenda hivyo hivyo, nikawa nimeenda hivyo hivyo. Baadaye kama wiki moja mbili, bibi akaaga kufanya nini? Kuondoka, maana kule kwake alipaacha, yaani yule huwa na watoto wake hawa wawili, mmoja yuko huku Dar huku, sijui anaita sijui Dar ya wapi wapi, mmoja ndo huwa anajengaga jengaga, yani anapenda kuzurura zurura tu, ni wa kiume. Akawa amerudi. Kwa hiyo nikabaki mimi na majirani wenye kuja kusaidia kufanya kazi hivyo hivyo peke yangu. Baadaye kumbe bibi kipindi kile ameondoka ameenda, akaenda akakaa na ndugu, akamwambia jamani, huyu mtu yuko kwenye shida na yuko kwenye kipindi kigumu, kwa hiyo naombeni mfanye nini, mumsaidie, japo hata hela ya kula, hata hela ya nini, mumsaidie. Ndugu zangu, kwa kweli nilishtukiwa amenitumia kama 150,000. Kipindi hicho lile duka la Tabora lilikuwa halijauzwa, maana kulikuwa na biashara inafanyika pale kabla halijauzwa lile duka.
Duka ambalo nani?
Lilikuwa la mjomba marehemu.
Ah, okay.
Palikuwa na duka kubwa moja la jumla pale Tabora stendi ya zamani, kwenye hizi haya majumba ya nani CCM, lilikuwa pale duka kubwa la jumla.
Mm.
Sasa lile duka lilikuwa kwa watu, yani kwenye familia mtu yoyote anayepata shida. Kwa hiyo zile hela zinatoka kwa minajili ya mwanafamilia yoyote, haijalishi ni mtoto, imradi anaitwa mwana familia, ndio kutoka kwenye ile hela ndio inatibisha afiwe, apate shida yoyote.
Familia.
Hela inatoka kwenye nini? Yani kama vile mfuko fulani, kwa maelekezo mjomba alivyoyaacha.
Mm.
Wakawa wamenitumia 150,000. Yule mjomba wangu Shabani akasemaje, Zara, tumekutumia hiyo hela mpaka kufika mwezi mzima, hiyo hela kwa sababu ya chakula kilaini unachotumia. Ukiisha ukikomaa kama mwezi mmoja wa pili, utaniambia nikupe mtaji. Nikamwambia sawa. Nikawa nimeenda. Baadaye nilivyokamilisha mwezi, sasa wale ndugu wengine wakabaki, mwenye 5,000 anakutumia, mwenye shilingi ngapi anakutumia. Majirani nilikuwa na tu vikundi tukundi kule kijijini wanakusaidia. Kwa kweli, yani hata lile wazo la kusema hivi kuna mwanaume yupo, yani nimeshatoka, yani nishamtoa kabisa kwenye roho yangu.
Mm.
Baadaye nikatoka pale, kampigia mjomba, nikamwambia sasa mimi mjomba nimeshajikaza, nilichokuwa naomba nisaidie nini mtaji. Kwa hiyo mjomba, sasa hivi umeisha kaza eh. Kwa hiyo mjomba, ulitaka uanze biashara gani? Nikamwambia sasa mimi mjomba, nilichokuwa nataka unisupport kitu hiki kimoja. Mimi nataka tu nianze ile biashara ya dagaa. Ila mimi sasa hivi kwa kusafiri muda mrefu sitoweza. Nilikuwa naomba nichukue dagaa niwe nakutumia.
Mm.
Wewe usikule, watu wapo wenye maduka unakuwa umewasambazia kama tulivyokuwa tunafanya mwanzo. Akasema haina shida tena, itakuwa wazo zuri. Kwa hiyo mjomba, nikutumia hela ya kuanzia mtaji kiasi gani? Nikamwambia mimi, kwa mimi ukitaka kitu kiende mbele, sio nikuombe naomba milioni 3, milioni 4 au milioni 2. Tusianzie kitu kwa mtaji mkubwa, hebu tuanzie chini ili kiasi kwamba tuone ule mtaji unafanya nini, unakuaje.
Unakuwa.
Unaweza ukaanzia juu ukaishia na sifuri, unaweza ukaanzia sifuri ukaishia na 100. Hebu mjomba, naomba mimi nisaidie mtaji usizidi 600,000 tu, yaani sio kazidi hapo. Kwa hiyo juma na kutoa, yaani mimi nikamwambia juma na kutoa, mimi nachotaka nipate 600,000 tu. Kwa nini mjomba umeomba hela ndogo hivi? Nikamwambia hapana mjomba, hizi ni biashara, nachoomba isizidi 600,000. Mjomba akasema hapana, mimi ninajua na familia, kwa hiyo mimi nakutumia milioni 1. Mtaji wa milioni 1 unauanza vizuri. Aya, 600,000 nikikutumia Mimi ninachojua nyumbani inatakiwa utoe 100,000 kwa sababu ya memizi nyumbani, maana una familia. Kwa hiyo nikikutumia 600,000 hamna tutakachokuwa tunakifanya.
Twende mbele, twende mbele, tusibaki hapo hapo.
Akawa amenitumia hiyo 1,000,000.
Mhm.
Nilivyotumia ile 1,000,000, maana kutoka pale kwenda kisiwani si parefu.
Mm.
Nilikuwa nimeenda kuchukua mzigo.
Mm.
Nilivyochukua mzigo nikaushindia kama gunia 6 hivi. Nikazishindilia vizuri, nikaja nazo mpaka Sengerema, nikazipakia kwenye gari za kwenda Tabora. Tulipofika hapo tukauliza kilo, kipindi hicho kilo ya dagaa ilikuwa imepanda panda kama 5,000. Mjomba akachukua zile gunia 6 zote akazisambaza. Maana pale yeye alivyokuwa anauza pale kulikuwa na wateja wale wa vijijini wanaokuja kuchukua mizigo ya jumla wapi?
Pale.
Pale. Kwa hiyo alikuwa na wateja wale wa vijijini. Kwa hiyo zilipofika tu zile dagaa zikaenda, akasema subiri ndani ya kama ya wiki moja utatumiwa tena hela. Kwa hiyo mzigo nilivyoagiza ulikuwa kama wa 900,000, ukaja ukazaa kama 1,400,000. Yaani faida pale ikazaa kama laki hizi.
Tano.
Nikaagiza tena. Baada ya kuagiza tena, kaka kama siku nimeenda hiyo siku kuchukua mzigo, mvua ikanyesha, nikastopu. Maana huwezi kuchukua dagaa zilizopigwa na nini? Na mvua.
Mvua.
Ikabidi nilale. Nikalala kama siku hizi mvua inanyesha. Baada ya kesho yake tena jua likawaka, dagaa zikakaukia. Ikabidi nichukue niagize. Baada ya mume wangu kusikia siku hizi nafanya biashara sina shida, muda wa siku huyu akawa amefika.
Mm.
Sina taarifa. Nilisikia unaumwa, unaendeleaje? Nikaambia kwani wewe umeona nikamjibu kabisa. Kwani wewe ulipokuja nyumbani umekuta kuna maiti? Umekuta kuna binadamu? Kwani umeona mimi naendeleaje? Wewe ulivyoniona ndio ulivyonikuta, ulivyonikuta ndio ulivyoniona. Kwa hiyo hayo maswali usije na gia zisizokuwa na msingi. Wewe njoo kilichokuleta, maliza shida yako iliyokuleta basi. Kama unaona huu ni mji utajua mwenyewe. Yaani kiasi kwamba inafikia mahali mtu anamkatisha tamaa, yani unaona yaani unakuwa kama vile mzigo kwako. Sasa nikatafakari, huyu mwanaume yeye kazi yake ni kuja kuzalisha tu na kuondoka, au kazi yake ni nini? Bibi akawa anasema, oh, kaa tu, hata sisi tulivumilia hivyo hivyo kwenye ndoa, bora nyinyi mnaokuja mnaachwa, wanaume zenu wanarudi, sisi tulikuwa tunaachwa hata miaka 5, unajilima, unajivalisha, una nini, lakini mwanaume anakuja. Maneno ya kina bibi hayo. Nikawa na nyamaza, tukaenda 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 hivyo, nikawa nafanya biashara tu hivyo hivyo, nikawa nafanya biashara hivyo hivyo, nikawa nafanya biashara. Sasa mtaji ukawa mkubwa, kafika kama milioni 4 na sasa kuingia kwenye simu ile hela ikawa haiwezekani, maana laini yangu kikomo ilikuwa ni milioni hizi milioni 2, hairuhusiwi kuingia kikomo zaidi ya hapo.
Mbili.
Akawa na akatumwa kule na mjomba, akatumwa alete hela. Siku ya kwanza ile mjomba alivyoleta ile, nikamwambia mjomba, subiri uende na nini na mzigo.
Mzigo
Nikawa nimeondoka naye kabisa mjomba. Kwenye huo mtaji mjomba naye akawa ameongeza nini mtaji wake, maana akaipenda ile biashara ya dagaa jinsi ilivyokuwa inatoka, akawa ameongeza.
wa kwako mzuri,
Mjomba akageuka akasemaje, sasa nilichokuwa ninakitaka mimi, nilichokionea, ninaongeza mtaji iwe milioni 5 ili usio unaleta mzigo, mimi naleta mzigo, tukachanganya nini hesabu, ili tukiwe tunauza ile faida tuitunze. Umenielewa? Tuzungushe mtaji ili ile faida ikizidi kuwa kubwa, tutagawana ile faida.
tutagawana.
Mjomba nao endelee na mtaji wako, afu ile ofisi fanye nini, irudi kazini. Nikasema ni wazo zuri. Nikawa naenda nauza na.